Ni muda wa kuwaonyesha walimwengu kwamba tupo, maana tumepoa sana.
Kweli kabisa mkuu. Sasa huu ni muda wa kunoa vyombo vyetu.
Aswa, mi nitaanza mapema mno.
Nawaamini vijana wangu, hamjawahi kuniangusha hata siku moja. Nawapa ruhusa mara moja mkawashughulikia hao vijana.
Hiyo imeisha mkuu.
Ala, Bwana Lunya.
Vipi nini? Lunya nini?
Mbona mkataa mjumbe wako? Yaani mimi ndo mjumbe pekee na upenda vijana hapa mtaani.
Mjumbe kavu ni ng'ombe na vijana hapa mtaani. Sasa tukukubali wewe mjumbe noko kinoma, sasa tukukubali hata kidogo.
Kavu nini? Mimi ndo mjumbe pekee na upenda vijana hapa mtaani. Sasa nakwambia kitu kimoja. Wewe fanya majanga yote hapa mtaani, mimi nitakutetea. Ukipata dili la kuvunja wewe vunja, wewe iba. Mimi ukipata majanga yote mimi nitakutetea Lunya.
Mimi nipo huru sasa, kwa sababu kitaka nivunje nikwambia wewe. Sio nikafanya mpango wangu mimi nikakwambia wewe. Wewe nani? Sisi tunakumind kinoma ujue.
Sana ni kwa vipi kati mimi ndo najali vijana hapa mtaani?
Afadhali nikutana na wewe mwanangu. Kidasta, sikia nikwambie mwanangu. Naomba achana kabisa na mdogo wangu. Yaani kwanza wewe mvuta bangi, alafu unakuja kumwambata ambata mdogo wangu vipi mwanangu, atakumwambukiza?
Babu umetoka huko mdogo wangu hata salamu hauna vipi bomboi?
Sasa salamu mimi naisaidia kitu gani? Sikia nikwambie, nimekuja kiustaarabu na naongea kiustaarabu. Sitaki ukaribu wako na mdogo wangu. Siku nyingine nikirudi sio mimi tena. Na nitakachokuja kukufanya serikali itanitafuta.
Babu, kwani mimi nimemfunga kamba kusema kile ninapoenda aje?
Au sio? Haujafunga kamba.
Ninapoenda mimi anifuate. Ongea na mdogo wako babu. Sio unakuja tukolomea kolomea tu.
Mimi ndo nimeshaongea kwamba sitaki ukaribu wako na mdogo wangu. Siku nyingine nikirudi tena hapa kwako wewe, serikali itanitafuta.
Nani babu, mbona unapenda kushare simu za watu?
Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana.
Najua mziki utatoboa. Siku zote mtu wenye matunda siku zote unapigwa mawe.
Yeah. Nah, unajua nini Memo? Mimi nikutoe tu off kwanza. Mimi na imani unachokifanya One Day tutafanikiwa, lakini pale nyumbani shemeji sasa amebadilika sana. Shemeji anapinga anachokifanya mwanangu.
Shemeji yako?
Yaani toka aondoke dada pale nyumbani.
Ah, so kweli
Gari, yani pale gari limewaka, nyumba inawaka moto, shemeji yani anakataa vibaya, anapinga ile ile.
Huyu shemeji yako anakukataa wewe shemeji.
Shemeji sasa hivi anakataa. Anakwambia bwana unapiga kelele.
Anakuja. Ah, shemeji.
Afadhali nilivyokuona, maana nilikuwa kutafuta wewe. Wewe ndio unampotosha ukijana, anashindwa kufanya majukumu yake ya msingi kwa ajili ya uzembe wako wewe.
Hamna shemeji. Shemeji hapa sisi tunafanya mambo ya maisha.
Maisha kitu gani?
Huyu anapambania ndoto zake shemeji, ili aweze kufanikiwa.
Sio kupambania ndoto zake. Wewe ndio unampotosha, anashindwa kufanya majukumu yake kama mwanaume. Anashindwa kufanya kazi.
Ni shemeji. Hii mbona kazi kama kazi nyingine? Eh? Hata wale walofanikiwa ndio hapo wapo juu sasa hivi na walianza kama sisi.
Wewe nisikie tu moja, acha kuiga maisha ya watu ambayo sio ya kwako. Wewe unatakiwa sasa hivi kijana upambane, ufanye kazi, ufanye bidii. Hayo masuala ya kuimba imba sijui ma studio, sijui ma wapi, sijui ma nini, achana naye.
Shemeji, shemeji. Hii ni kama ndoto ya kwake ambayo itamtoa. Shemeji, usipende hela za haraka haraka. Wekeza kama hiki ni anawekeza kipaji chake shemeji.
Unajua nini mwanangu? Mimi sikufichi mwanangu. Yaani pale nyumbani toka dada aondoke, shemeji amebadilika sana yani. Shemeji yani sasa sijui anatumia vilevi, yani mimi sasa sielewi mwanangu.
Yaani sielewi kabisa yani.
Ah, yaani wewe mtoto wa kiume kabisa umekaa unapanua domo lako eti toka uondoke dada, maisha sasa hivi yanabadilika. Basi kuwa kama dadako na wewe.
Shemeji, huko unafika mbali shemeji.
Unaona mwanangu,
Shemeji huko unafika mbali kabisa.
Kwa mwanangu mimi sasa nimemfulia nguo shemeji, namfulia hapa, nampikia, namtandikia kitanda mwanangu. Si unaona kabisa mwanangu ananitusi kabisa.
Shemeji huyu ndo atakuja kutoboa hapa, atakuja kukusaidia wewe. Hautatembea tena kwa miguu shemeji.
Sasa wewe umesikia?
Shemeji bwana
Leo nachokwambia, wahi kurudi nyumbani ufanye majukumu yako. Sasa endelea kupiga piga zako kelele hapo.
Mtaa huu jamani una mambo mengi sana.
Kwa mwanangu vipi hapo wenyewe?
Hapo wenyewe bado poa tu, vipi mwanangu?
Au sio? Zesheni vipi?
Ah, wenyewe bado zesheni wewe unajua.
Sasa mwanao sielewi mpaka sasa hivi nakwambia sielewi.
Yaani mwenyewe hapa yenyewe ni kwenye ngoro yani.
Sasa mwanangu unazingua na feli. Na kupanga njoo mtaani tupange madili wewe unaona mitikasi mingi.
Ah, vijana.
Kwa nyungu hapo.
Vipi jamani?
Vipi
Amani kabisa.
Amani.
Amani ipo.
Amani vipi yani?
Ah, safi bwana, afadhali bwana tupakuta.
Nini?
Ah, ni sisi hapa tumekuja hapa ndugu zangu tuna dili. Tena dili kitiki, mtaishi vizuri yani.
Ah, au sio? Fungukeni hapo.
Funguka. Funguka.
Ndio maana sisi tumefuata nyie huku.
Kweli kabisa.
Ni mpaka mkuja mjua hapa dili linatekelezeka, mjua hapa ndo mahala pake. Ni fungukeni hapo.
Sasa iko hivi. Nahitaji tumuoe mke wa Mbega.
Mke wangu. Leo nimuita Mbaula ili tuje tuongee naye kuhusu issue ya wale wauni kule bondeni. Kwa sababu nishawahi kumwambia lakini naona bado anaendelea kuambatana nao. Kwa hiyo nimuita aje tumuelekeze wote hapo.
Bado hajaachana nao tu.
Hajaachana nao. Tena sasa hivi ndo amekuwa kindaki ndaki kabisa.
Ah, wapenda nao wao.
Huyo.
Ah, asante sasa hivi.
Fresh vipi?
Safi.
Kumekucha.
Kumekucha. Shemeji kwema?
Kwema niambie.
Ah, safi mzima.
Mzima za huko?
Ah, huko salama.
Vipi kwema kabisa?
Ah, huko kwema.
Sawa. Na tulikuwa tunakujadili wewe hapa.
Nini tena?
Kitu kizuri kwamba umefika kwa wakati. Mbaula, nilikwambia kuhusu wale wauni pale bondeni.
Ah, kuua. Nishakuelekeza kwa rafiki hawa nyungu hawa. Washaona na faida hapa mtaani siku kupiga donei.
Mtego nini?
Ile ashaona
Sio mtego. Yaani wanangu, ile dili likitikia. Oh, mbona mnatamba hapa kijiweni wanangu? Ile ile yani mnashiki bosi yani.
Au sio?
Fanyeni hivyo sasa, sisi nategemea nyinyi ujue. Yaani ile swala tutashirikiana wote, hamtofanya peke yenu.
Au sio?
Hakika yani.
Nyinyi mmejipangaje kuhusu hiyo issue?
Kujipanga kubwa hivi. Wewe unakula tano, wanakula tano. Kwa 10 kwa mezani imetulia pale.
Kwa mwanangu. 5 5 namaanisha 10 na kitu hiyo.
Lakini nashangaa bado unaambatana nao. Tena sasa hivi umekuwa nao karibu sana. Hivi wao wanakusaidia nini wale? Watakusaidia nini wale? Yaani kitu ambacho wanakifanya kwamba wale wauni, alafu wale muda wote wanachukuliwa na askari. Je, ukija kuchukuliwa na wewe? Eti mke wangu.
Ni kweli, sio vizuri. Maana sasa hivi hamna mtu atahangaika na wewe kuhusu masuala ya polisi. Kila mtu sasa hivi anahangaika kuhusu maisha yake. Sasa hivi kweli uanze kuhangaika kumtoa mtu polisi kweli?
Mimi nimewaelewa. Niliona kwa sababu wale ni rafiki zangu, nikaona niwaweke kwenye njia iliyo sahihi, lakini naona nimeshindwa.
Ah, ni kweli. Wanasema hivi, ukiona sehemu kunatokea tukio baya, kemea. Ila ukishindwa ondoka, ili hukumu utakayetoka pale wewe isikuhusu. Ushashindwa, waache, achana nao.
Sema kweli mwanangu.
Kwa hiyo sisi tunategemea nyinyi wanangu. Msituangushe sasa.
Lini sasa?
Saa lini wanangu?
Yaani hivi tunapoenda hivi, tunaenda kuweka mambo sasa, tukirudi nakamilisha kila kitu. Naambia tu tuondokeni wanangu.
Au sio?
Kumaliza kabisa.
Sawa, wewe wajumbe. Msifiri kwenye hili.
Mwisho wa siku tunaleteana zesheni hapa inakuwa ile
Nyungu kibao.
Hiyo hakika wanangu hiyo.
Ili dili likikaa sawa tu tutawatembea hapa.
Ili zesheni si hatupendi ujue.
Sasa jamani, jamani, acheni masiala.
Tanzania sasa tumaindi ujue.
Kwa nini hamtuamini hao?
Au wapelelezi siku kwa nyungu au sio?
Hamna bwana.
Nyungu shirikishi kwa jamii.
Naye runya shanta mambo yako bwana.
Kwa nyungu.
Ondoke mwanangu bwana.
Sasa sikia niwaambie kitu kimoja.
Nini?
Sisi tunaondoka hivi.
Ngoja tukaweke mambo sawa. Tukirudi hapa tunaenda kufanya hiyo deal.
Sasa nyinyi wajumbe wakubwa mnatoa chaji hapa kwa mazingira kitaani hapa. Sasa tuelewi.
Na nyinyi hivyo sana tumekaa kinyonge hapa.
Kweli waungie bwana kwa chochote. Mimi nadhani hapa nyewe hapa sielewi mpaka mimi sina kitu.
So ongea tu unaunga.
Toa chochote basi hapo.
Wewe toa chochote babu,
Mimi sina kitu hapo nyewe yani hapa nyewe.
Poa.
fofoka babu, ni mjumbe.
Poa, ngoja nimalize poa. Poa, ngoja nimalize.
Sema kuongeeni mwanangu hapo.
Sema mwanangu jikuta ndugu sana mwanangu. Hela yako ngumu sana.
Poa.
Sikia niwaambie kitu kimoja. Ngoja tuingie tukaweke mambo sawa.
Mambo ya kuabudu wanangu.
Poa.
Natoa.
Fresh mwanangu. Tena kaza mwanangu wewe bongeso.
Kaza babu.
Sema nini mwanangu? 5 5. Hela nyingi hiyo mwanangu.
Sema hapo wenyewe unaweza ukafanyia jambo lako lolote ujue katika mchongo huu.
5 5. Sema nini akili kumkichwa.
Sio mtego ujue.
Wajumbe akaja kwa mtego. Sema nini? Fresh mimi naingia mtaani.
Poa, sema yangu mimi ile. Wala msimsikize jamani, yote vitu mwanangu.
Fresh up. Sema hapo kama umechukua hela nyingi, mbona kama 5,000 wenyewe 2,000.
Acha tamaa babu, nenda babu, mtoto wa kiume.
Ah, poa yenyewe. Ah.
Sawa.
Sawa.
Uzuri umeshaongea nao. Kama hawajaelewa basi achana nao, fanya mambo yako.
Umeelewa? Kama umeelewa, mimi sina imani kwamba nitarudia tena. Yaani sitorudia tena. Na siku ikikutokea kwamba umechukuliwa na askari, ndugu yangu, utajiuliza kwamba huyu ndo kaka yule ndio zaliwa naye au mwingine. Yaani sitokanyaga hata kuja kukuona. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Basi sasa mke wangu, acha mimi niwahi kwa sababu kuna mzee mmoja aliniita tokea jana, kwa hiyo acha nimwahi na mimi.
Sawa, kazi njema mwanangu.
Ah, haya sawa. Kwa hiyo ngoja niwaacheni hapo.
Ah, sawa bwana.
Ila umefika muda mbaya, watu tushaamsha. Sasa utajua wewe na mwanamke wako.
Ah, afu na ubao kweli ya ndugu yangu.
Basi kajengeka bati.
Muda mwingine achana nao. Kama waelewi achana nao, fanya mambo yako. Sio lazima tu ufuatane fuatane nao na kukuta mambo.
Ah, mimi nimeelewa. Nimeelewa.
Ndio hivyo, ngoja nikakuandalie chai.
Ah, sawa, nitashukuru sana. Maana huko nikotoka huko hapa kaliki huko njaa tu.
Kuna nini? Unajiendekeza, si uoe. Unaona kila siku.
Maisha yenyewe magumu.
Mtauja.
Sasa kwa sasa itakuwaje? Kwa hiyo ndo nasikilize. Sawa, nitakupa majibu.
Mpango asubuhi asubuhi unaenda wapi?
Naenda wapi? Alafu wewe mwanamke, habari yako kuniuliza sana naenda wapi mimi sipendi ujue.
Nakuuliza hata salamu hakuna, yani wewe umenyanyuka tu unaondoka.
Salamu ya nini? Salamu ya nini? Kuachana na mimi bwana.
Mbona mume wangu umebadilika hivyo?
Nimebadilika nini? Na mapembe ah?
Yaani wewe ukija sasa hivi, yani ukai, hamna salamu, ufanyi chochote, yani wewe upo upo tu, yani hata sikuelewi.
Alafu unielewe? Utanielewa.
Kama itawezekana au la vipi, ili mradi nijue.
Mtau jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea, kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani, friji lake ligandishi, barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Ah, tao nye nye tao jamani, sijui una nini tao nye tao jamani, na ukishaingia utoki tao nye tao jamani, jamani umenishinda ah.